Muulizaji anasema, ujana wangu niliutumia vibaya, sikumbuki Ramadhani ngapi sikufunga na maasi mengi nimefanya. Leo Allahu Subhanahu Wa Taala kaniteremshia rehma, ninalia kwa maasi niliyofanya zamani. Nimerejea kwa Mola wangu, nimefunga siku 40, nimelisha maskini 60, na bado sina raha moyoni mwangu kwa maasi niliyofanya hapo awali. Je, nifanye nini zaidi ili niridhike nafsi yangu? Je, ipo njia yoyote ya kidini iwezaye kunisaidia kunitoa wasiwasi rohoni? Jawabu, kwanza tunamwambia mwenye suala kwamba huku kuwa yeye anajuta na ana hofu na hana raha moyoni kutokana na maasi aliyokuwa kayafanya, basi hii peke yake ni toba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba majuto ni toba. Mtu akiwa anajutia aliyoyafanya, basi hiyo peke yake ni toba. Yani ni sharti muhimu sana katika toba, sharti ya kimsingi kabisa katika toba, na kuna masharti mengineyo ili toba itimie. Sharti la kwanza ni hilo kujuta, na sharti la pili kuliacha kosa. Na wewe unasema umeacha makosa lakini bado huna raha moyoni kwa sababu unajutia. Na sharti la tatu ni kutoliendeleza, ukaliacha, kutolirudia, kwa maana umeliacha na umeazimia kutolirudia lile kosa. Kwa hivyo kwanza ni kujuta, na pili kuliacha, kutoliendeleza, la tatu ni kuazimia kutolirudia tena kosa hilo, na sharti ya nne ni kuomba maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa umetimiza masharti hayo, hii itakuwa ndiyo toba ya kweli. Lakini inaonesha wewe baadhi ya masharti kutokana na maasi yenyewe hukuyatimiza sawa sawa, kwa sababu kuna baadhi ya maasi pamoja na toba anatakiwa mtu afanye kafara. Wewe umetaja umefunga siku 40, sijui kwa nini ukafunga siku 40, kisha umelisha maskini 60, kwa nini? Kwa hiyo labda kwa vile huna elimu umefanya hayo, lakini kwa kweli mtu alikuwa kaacha kufunga Ramadhani bila ya udhuru, anapaswa pamoja na toba azilipe zile siku ambazo hakuzifunga. Na ikiwa ni miezi mingi, basi kama anaijua anatakiwa ailipe yote, na kama haijui akadirie mpaka awe hana wasiwasi. Ajaribu kutazama kwa mfano umri gani alianza kuwa yeye anawajibika kufunga, kwa maana mishabale, na mpaka umri gani hakufunga. Kwa hivyo atizame ile miaka ajue Ramadhani ngapi hakuzifunga. Na pamoja na kulipa anatakiwa afanye kafara, na kafara ya kuacha kufunga bila udhuru ni kufunga miezi miwili mfululizo. Yule ambaye hawezi kufunga kabisa ndiye ambaye atalisha maskini 60. Bali ya kwanza ni kumwachia mtumwa huru, jambo ambalo sasa hivi haliwezekani kwa sababu hakuna tena watumwa. La pili, kama hakupata hilo, basi afunge miezi miwili mfululizo. Ikiwa hawezi kabisa kufunga, ndo analisha maskini 60. Hiyo ndiyo kafara ya kuacha kufunga au kuharibu funga kwa makusudi. Sasa kimsingi ilikuwa kila mwezi mmoja afanye kafara moja kama hiyo, lakini ipo kauli kwamba kwa aliyetubu inamtosheleza kafara moja, maadamu baada ya hapo hakuacha tena kufunga bila udhuru, basi zile saumu za nyuma zote inamtosheleza kufanya kafara moja kwa ajili ya toba. Kwa hiyo wewe ulikuwa unapaswa kama unaweza kufunga ufunge miezi miwili mfululizo kuwa ni kafara ya miezi iliyopita au ile ya zamani ambayo hukuifunga. Na pamoja na hayo Unatakiwa utubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ufunge miezi ambayo hukuifunga, japo kila mwaka mwezi mmoja au miwili kwa kadri ya uwezo wako. Na wewe kwa kweli utaona uzito, lakini unatakiwa utie nia na umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwepesishia. Na iwapo hukuwahi kuimaliza yote wakati ushatubu kikweli na ushakuwa na azma na nia na umeshaanza kutekeleza, basi Mwenyezi Mungu ni aula kukusamehe. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni hicho, na kama kuna madhambi mengine umeyafanya yanayohusiana kudhulumu watu, basi vile vile katika masharti ya toba ya madhambi hayo ni kurudisha haki za watu. Ikiwa umemdhulumu mtu, basi unatakiwa umrudishie haki yake, ndiyo toba yako itakubalika. Au kama hukuwa na uwezo wa kuirudisha, ukamtake radhi mpaka akusamehe, ndipo toba yako itakubalika. Na unatakiwa uwe mtarajie Allah Subhanahu wa Ta'ala, madamu umerejea kwake kwa majuto, kwamba atakubalia toba yako ukishatimiza hayo masharti. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi, amesema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema enyi waja wangu mliofanya israfu juu ya nafsi zenu katika maasi, kwa maana mmeasi kwa israfu, maasi mingi, msikate tamaa na rehma ya Allah. Hakika Allah anasamehe madhambi yote, kwani yeye ni msamehevu na mrehemevu. Lakini bila shaka madhambi anayasamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa mja atatubia, hususan madhambi makubwa. Na hilo limekaririwa katika Qur'ani katika aya nyingi. Madhambi makubwa utaona yote anataja Subhanahu wa Ta'ala tauba, illa man taba wa amana wa amila salihan. Kwa hivyo inatakiwa mtu atubu na arejee katika imani iliyokuwa sahihi, na aendelee au ageuze mwenendo wake, badala ya kufanya shari au anafanya mema na anafanya ya kheri, ndipo atakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anampokelea toba yake. Bali baada ya aya ile iliyoahidi kwamba Allah anasamehe makosa yote, amesema Subhanahu wa Ta'ala, wa anibu ila rabbikum, na rejeeni kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, najisalimisheni kwake, min qabli an yatiyakum al'adhabu thumma la tunsarun, kabla haijakufikieni adhabu kisha hamtanusuriwa. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, nafuateni kile bora kilicho au kizuri mno kilichoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, min rabbikum min qabli an yatiyakum al'adhabu baghtatan wa antum la tash'urun. Na hapa wanasema wenye ilmu ni kitabu hichi cha mwisho cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni Qur'ani. Hiyo ndio kisomo bora kabisa na kizuri mno ambacho kimeteremshwa kwetu kutoka kwa Mola wetu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi, lakini kwa sharti mtu atubie. Na kama tulivyosema, toba zina masharti, na masharti ni kama hayo ambayo tumeyataja. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Bwana Abdullah bin Mas'ud amesema, lallahu afrahu bitawbati abdihi almu'mini min rajulin nazala fi ardin muhlikatin ma'ahu rahilatuhu 'alayha ta'amuhu wa sharabuhu فوضع رأسه فنام نومة فاستيقظ وقد ذهبت راحلته فطلبها حتى إذا اشتد عليه الحر والعطش أو ما شاء الله قال أرجع إلى مكان الذي كنت فيه فأنام حتى أموت، فوضع رأسه على ساعده ليموت فاستيقظ فإذا راحلته عنده عليها زاده وشرابه، فالله أشد فرحا بتوبة العبد المؤمن من هذا Rahilatihi wa zadihi, hadithi ambayo imepokewa na Imam Muslim. Maana yake anasema sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah anafurahi mno kwa toba ya mja wake mu'min kuliko mtu ambaye ameshuka katika ardhi iliyokuwa haina kitu, inaweza kumhilikisha mtu akiwa hana chakula. Kateremka katika ardhi hiyo pamoja na mnyama wake ambaye kampakia chakula chake na kinywaji chake, akaweka kichwa chake chini kulala. Alipoamka kaona mnyama wake hayupo, ameshaondoka. Akamtafuta mpaka akapata ikawa joto limemshika na kiu, hakumuona. Kisha akarejea akasema, narejea pale nilipokuwa nikalale mpaka nife, kwa kuwa kishakata tamaa. Akaweka kichwa chake kulala ili afe. Alipoamka tahamaki mnyama wake amesimama mbele yake na chakula chake na kinywaji chake vyote viko juu ya mgongo wake. Basi furaha iliyoje itakuwa ya mja kama huyo. Lakini pamoja na hayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Allah anafurahi mno kwa toba ya mja wake mu'min kuliko mtu huyu furaha yake kwa huyo mnyama wake na chakula chake na mahitajio yake aliyokuwa kampakilia juu yake. Kwa hiyo bila shaka ndugu yangu Muislamu, ikiwa utarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kweli wewe umeonyesha ishara nzuri hiyo ya kuwa una wasiwasi, unajuta, lakini pamoja na hayo unatakiwa usikate tamaa, unatakiwa uogope kutokana na uliyofanya, lakini vile vile umtaraji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiogope mpaka ukate tamaa, wala usijipe tamaa mpaka ukawa huogopi, uwe baina baina. Hivyo ndio wanavyotakiwa mu'min. Na hiyo hofu ya kuogopa madhambi yako, hiyo kwa kweli ni dalili njema, kwani Bwana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, hakika mu'min anayaona madhambi yake kama kwamba yeye amekaa chini ya jabali lililomuinamia, anaogopa wakati wote litamwangukia kichwani. Wakati muovu yule ambaye hafikirii hata kutubu, anayaona maasi yake kama nzi anayepita juu ya pua yake, akamuinga kwa mkono wake kumuondoa asitue puani. Kwa hivyo wewe unaogopa maasi yako na una hofu isije ikawa ndio sababu ya wewe kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni dalili njema na hiyo ni dalili ya majuto. Na majuto Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni tauba, an-nadam at-tauba, yani majuto ni tauba, kwa sababu majuto ndiyo nguzo ya msingi kabisa katika toba. Toba ina masharti, na sharti lilokuwa la muhimu kuliko yote ni majuto. Ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema majuto ni tauba. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni mtu kujutia aliyofanya. Sharti ya pili ni kuyaacha hayo ambayo ameyafanya, asiwe anaendeleza huku anatubu, anaendeleza huku anastaghfiru, hayo hatasamehewa. Na sharti ya tatu ni kuazimia kutorejea tena makosa hayo. Kitokezea kwa udhaifu wake akarejea, atubu tena vile vile na azimie kwamba hatorejea tena, lakini lazima achukue hima na azma ya kweli kwamba hatorejea, kwa sababu kule kurejea kwake hajui kwamba huenda la qadar Allah akafa katika maasi au akafa kabla ya kudiriki kutubu toba ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sharti ya nne ndio kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehimiza kwamba mwenye kutubu akithirishe kufanya mema, na hii kauli yake Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wasema enyi waja wangu mliofanya israfu juu ya nafsi zao katika kufanya maasi, msikate tamaa na rehma ya Allah, hakika Allah anasamehe makosa yote, kwani yeye ni msamehevu na mrehemevu. Hii ni kwa sharti ya toba.
Kwa sababu toba baada ya maasi makubwa imekaririwa mahali mwingi ndani ya Qur'ani. Mahali mwingi anapotajwa maasi makubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema illa man taba, isipokuwa yule atakayetubu. Kwa hivyo ikiwa hapa haikutajwa wazi, basi inajulikana kwamba inakusudiwa lazima baada ya toba ndiyo Mwenyezi Mungu anasamehe makosa makubwa, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kimoja kilitoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno yake yote hayapingani, bali kauli yake Subhanahu wa Ta'ala iliyofuatia aya hiyo, wa anibu ila rabbikum, na rejeeni kwa Mola wenu, inaashiria kwamba tubuni, mtubu, mrejee kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, wa aslimu lahu, na mjisalimishe kwake, min qabli an yatiyakumul adhabu thumma la tunsarun, kabla haijakujieni adhabu kisha hamtanusuriwa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, unatakiwa pamoja na toba ukithirishe kufanya mema kama anavyosema Subhanahu wa Ta'ala, illa man taba wa amana wa amila salihan, ila aliyetubu akaamini imani ya kweli na akatenda mema. Kwa hivyo ukithirishe kufanya mema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubalia toba yako, na unatakiwa kabisa usikate tamaa. Kukata tamaa kwa mu'min vile vile ni kosa, kwa vile unaona kwa Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe makosa yako, kati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba makosa yote anasamehe ikiwa mtu atatubia toba ya kweli. Allah atufanikishe pamoja na wewe kutubu kwake Subhanahu wa Ta'ala taubatan nasuha, na atukubalie toba zetu. Wallahu a'lam.